Mpenzi subscriber, karibu sana kwa hii channel uipendacho ya One Man Army TV. Natumai mahali popote ulipo uko shwari, uko fresh, uko cool. Japokuwa matatizo, najua dunia vile ilivyo, binadamu hakosi matatizo ya hapa, na hii ndio dunia. Mpenzi subscriber, Urusi na Ukraine tangu walipoanza kuzozana miaka 3 iliyopita, ilikuwa nipige nikupige, nivute nikuvute, nikomoe nikukomoe. Na hizi nchi silaha zao walikuwa wanazipata kwa njia ambayo kwamba ni kivyao ama wanasaidiwa na nchi kutoka nje, hususan nchi ya Ukraine. Ukraine imekuwa ikisaidiwa na Marekani, muungano wa NATO na muungano wa Ulaya. Hizo zote zinaungwa mkono Ukraine kwa kupatia silaha na kuwapatia intelligence na kuwapatia hela na kuhakikisha kwamba Ukraine inaendeleza vita dhidi ya Urusi. Upande wa Urusi, Marekani na nchi za Ulaya na nchi za NATO zimekuwa zimemwekea Urusi vikwazo vya kiuchumi, vikwazo kali ya kiuchumi. Nyingine ilikuwa ni kushika hela na mali nyingine ilikuwa ni kuzuia mali na hela ya Ukraine, yote ya Ukraine, ya Urusi, mali ya Urusi katika nchi zao. Hivi tunavyoongea, zaidi ya shilingi bilioni 300, zaidi ya shilingi bilioni 300, dola bilioni 300 ya Urusi zimezuiliwa katika mabenki ya nchi za Magharibi na Marekani. Zingine ni mali ya Urusi zimeshikiliwa na zimezuiliwa katika nchi hizo. Nyingine ni kuipatia Urusi vikwazo vikali. Nyingine, nchi ya Magharibi na Marekani iliweza kushawishi mahakama ya ICC kumfungulia mashtaka Bwana Putin kwa kuwateka nyara watoto wa Ukraine na kuwapeleka Urusi. Kwa hiyo muungano wa Ulaya na Marekani kupitia ICC, International Court Justice, ICC, wametoa inaitwaje order ya kwamba Putin akipatikana kwa nchi yoyote zile ashikwe apelekwe katika mahakama ya ICC kule Hague, Netherlands, ajibu mashtaka. Toka siku hiyo mpaka leo Putin amekuwa akienda nchi mbalimbali na kipaa na ndege yake juu, ndege za kijeshi za Urusi zinamsindikiza.
Mpaka leo hakuna nchi iliyothubutu kumshika Vladimir Putin wa Urusi. Vladimir Putin wa Urusi amejaribiwa katika masala mengi, hata kuuawa, haijafanikiwa. Wamejaribu kushawishi baadhi ya wanajeshi fulani wafanye mapinduzi, hawajafaulu. Umenipata? Hivi tunavyoongea, uchumi wa Urusi imepanda marudufu, imenawiri marudufu. Mafuta ya Urusi na gesi ya Urusi China na India na nchi zingine na North Korea na nchi zingine wanazinunua kwa bei rahisi. Umoja wa Ulaya na Marekani walisema kwamba hawatanunua mafuta kutoka China, kutoka Urusi. Urusi ikawaambia basi kama mtaki, basi na mmeniwekea vikwazo vya kiuchumi, basi nitayauza kwa China na India na nchi zingine zile ambao kwamba marafiki wa Urusi kwa bei ya kutupa. Ulaya saizi mahali mimi ninaishi, mimi niko huku Italy, bei ya mafuta imepanda marudufu, maisha imepanda marudufu. Ukienda Ujerumani vile vile hivyo, ukienda kule Ufaransa maisha imepanda, ukienda Uingereza maisha imepanda, Marekani ndio imepanda kabisa, kwa sababu walikuwa wanategemea mafuta na gesi na kufanya biashara na Urusi. Makampuni kama McDonald na makampuni mengine yalikuwa kule Urusi za magharibi, zote zikafanya nini? Zikafunga kazi. Mrusi naye pia alihakikisha kwamba mabenki za ulimwengu wale ambao kwamba za Ulaya na Marekani ambao ziko kule na pesa zao, yeye pia amezishikilia kule. Kwa hivyo tit for tat, wazungu wanasema tit for tat is a fair game. Wameshika pesa yake huko na yeye ameshika kule kadhaa. Uchumi ya Urusi, mpenzi subscriber, inanawiri marudufu. Hakuna shida wala hakuna njaa wala hakuna nini wala nini. Na vita bado zinaendelea na Mrusi anaendelea kumkomoa kabisa Muukraine. Mpenzi subscriber, Mrusi tangu anzishie mashambulizi ni mara ya kwanza amerusha juzi, amerusha makombora na drone 500 kule Ukraine. Saizi vile tunavyoongea ama tuko hapa kule, vita vimepamba moto, vimepamba moto. Mrusi anasonga mbele. Mrusi ameshika sehemu muhimu sana ya Ukraine ambayo inaitwa Donetsk. Donetsk. Kuna sehemu mbili, kuna Luhansk na Donetsk. Donetsk Oblast na Luhansk, hizo sehemu ambao kwamba Mrusi ameshika sehemu ya Donetsk, sasa imebaki Luhansk. Na Mrusi kufikia sasa amethibiti na ameteka maeneo muhimu yenye rutuba, yenye madini, yenye rasilimali ya Ukraine, sehemu muhimu, sehemu ambayo kwamba inakadiriwa 35% zaidi ya eneo ya Ukraine iko katika himaya ya Mrusi. Hizo sehemu ni zile sehemu ambayo kwamba iko na madini mengi na utajiri mkubwa na ukulima mkubwa. Yaani uchumi ya Ukraine inategemea hizo sehemu, na hizo sehemu imeshatwaliwa na Mrusi. Mrusi amechukua sehemu ambayo kwamba ina madini ambayo kwamba inaitwa lithium. Marekani alikuwa anataka kuweka mikono yake huko. Mwingine naye muungano wa Ulaya walikuwa wanataka kuweka mikono yao kwa hizo. Sasa imewaponyoka, Mrusi amezichukua zote, yuko katika himaya yake na anasonga mbele. Imebaki sehemu inaitwa Luhansk. Hivi tunavyoongea, wanajeshi wa Ukraine ambao kwamba walikuwa sehemu hiyo ya Donetsk wanakimbia, wanatolewa mbio. Kwa hivyo ulinzi ya Ukraine katika hizo sehemu inasambaratika. Wakati wowote utasikia kwamba Mrusi ametangaza ushindi katika vita vyake na Ukraine. Marekani imetangaza, imesema ya kwamba wafanyakazi katika ubalozi wa Marekani nchini Ukraine wachukue tahadhari, wajifiche kwa mahandaki. Wale wengine wa raia zake, wale ambao wako kule waondoke. Kwa hivyo kuna jambo lolote kuleza kutokea nchi hiyo. Penzi mtazamaji, subscriber, Mrusi si mchezo. Nchi nyingi ziliungana kumtandika Mrusi na Mrusi bado amesimama na anaendelea na vita na anaenda kushinda. Hebu tuone itakuwaje. Bwaga comment hapo katika comment section. Mimi ni The One Man Army TV. Nitakuletea mengi kuhusu mambo yanapoendelea kule kati ya Mrusi na Ukraine.